Kuona ukiwa kwenye mahospitalini na ulirudisha, neema ya Mungu imekurudisha. Ni neema ya Mungu imekurudisha. Ninaona mateso uliyopitia, ulifika mahali ulichungulia kaburi. Lakini huyu anayekutesa yuko mbali. Ninamuona. Mume wako yuko wapi? Mume wako yuko wapi?
Papai le tialo tentiang.
Mume wako yuko wapi? Eh? Okay. Kuna mtu yuko nyuma ya mume wako katika ulimwengu wa roho ambaye anakusakama kuwe.
Eh, kabisa. Kabisa.
Sasa alikusakama kuwe na magonjwa, kinachotokea sasa hivi anasema kwa sababu baada ameshindwa kukumaliza, amehamia kwa watoto.
Eh, kabisa baba oleng.
Eh?
Itodolita dii kabisa ene.
Amehamia kwa watoto.
Eh,
Alafu ninaona kwa familia yako tumboni kwako watoto wako anawasakama.
kabisa.
Aliwasakama kwanza wasipate milango ya maisha ya kazi.
Kabisa kabisa baba.
Na sasa hivi anawasakama wasioe na kuolewa.
Kabisa.
Anawachanganya vichwa vyao.
Kabisa kabisa.
Ninasoma kwenye paji la huyu dada katika ulimwengu wa roho, ninaona mahusiano.
Kabisa.
Mahusiano ninayoona, namuona mwanaume ambaye yuko naye.
Kabisa.
Huyu mwanaume anataka kumuoa katika ulimwengu wa roho.
Kabisa.
Alafu ninaona vita iliyoko dada kati yako na huyu kijana.
Kabisa.
Sio, unanielewa? Eh?
Ni kweli.
Ni kweli. Ninaona vita iliyoko kati yako na huo kijana. Na huo kijana tayari kuna roho imeshamuingia. Yaani kwamba kuna saa haumuelewi kama anageuza mawazo vile.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Lakini Mungu ananiambia kuna mtoto wako mwingine wameshamtupia roho ya kutojitambua. Na sasa hivi namuona yuko katikati ya watu ambao sio salama, sio sahihi. Yuko ndani ya watu ambao ni genge la watu wabaya.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli? Eh?
Ndiyo.
Ni nani?
Ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako.
Ndiyo.
Okay. Huyu tayari akili yake imeshapigwa. Mwanzo alipokuwa, ninamuona hapo mwanzo alikuwa ni kijana mwenye bidii na anayependa na aliyekuwa na nia na maumivu ya kubeba familia.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Lakini kinachotokea sasa hivi hajui jua likizama, hajui jua limejitokeza. Yaani pakikucha hajui kinachoendelea.
Ni kweli.
Na anakoelekea anaelekea pabaya. Kwa nini? Amesha ile roho ambayo ilikuwa inataka kukua mama, alipoona huyu mtu ameshindwa kukua, maana ninaona ni maombi, kuna nguvu ilishuka juu yako ikakukinga, la sivyo ungekuwa marehemu, ungekuwa kaburini. Alipoona ameshindwa kukumaliza, amesema mahali pa kukuumiza na kukupata ni kwenye uzao. Huyu mtu yupo na hayuko mbali, na ni mtu ambaye anaapa hata ardhi uliopo hataki uishi kwenye ardhi uliopo.
Kabisa.
Eh?
Eh, kabisa baba.
Unamfahamu? Hata ardhi uliopo hataki.
Kabisa, yani hapana mekaitodol nanu yani misudori.
Eh?
Kabisa baba.
Tuliongea mimi na wewe?
Mm.
Eh? Tuliongea mimi na wewe?
Mm.
Ni mara leo tuliwahi kuongea?
Aewuo pa mara ya kwanza ilakua amuoi itabaya lilo kijana.
Uliwahi kuja hapa?
Eh, kabisa nakatitie eh, na kabisa yiolo tabolo ilo kijanai enetii nelo ilarin okuni.
Tukiwa kule chini siku nyingi. Eh?
Nelo ilarin okuni. Nalotu nelotu mama ai. Ore pamoja ilo shida e mama naa nanu taduo atii ang.
Hebu nieleze tena. Mbona hii ni jipya? Uliwahi kuja hapa nikiwa pale chini?
Eh, eh,
Ulikuja na mamako mzazi.
mama yangu kabisa.
Mama yako alikuwa anaumwa au alikuwa na shida gani?
Mama ana shida eh,
Alikuwa na shida. Ukaja na mama yako.
Mama ndo alikuja.
mi.
Mama?
Bibi ndo alikuja.
Bibi yako ndiye alikuja.
Alipokuja ukamuona matatizo ya familia yetu kupitia kwa bibi.
Yaani bibi yake alikuja hapa.
Bibi yangu.
Nikaona matatizo ya kwenu kupitia bibi yenu.
Ukaniona mimi matatizo yangu nikiwa Dar es Salaam, ndo nilikuwa mwaka wa kwanza.
Hebu mpe Yesu heshima zake Bwana. Unakumbuka siku moja Sauli alienda kutafuta punda. Alipokuwa anatafuta punda, badala apewe habari ya punda akapewa habari yake. Si kweli jamani eh? Sasa bibi anakuja, naona familia hii. Bibi alikuja hapa, wewe ukiwa Dar es Salaam.
Nikiwa Dar es Salaam kuna matatizo yalinianza nikiwa form 3.
Kuna matatizo yalikuanza ukiwa form 3.
Ndiyo.
Ehe.
Nikawa napambana na sali, yani Mungu ndo amenisaidia nikaja nikamaliza form 4.
Kwa neema. Kwa hiyo bibi alipokuja nikamwona mama, nikakuona na wewe kupitia bibi.
Ndiyo.
Na matatizo yote ambayo nilikuwa nateseka.
Na matatizo yote uliokuwa unateseka.
Kipindi niko form 5, form 6 mpaka nimeenda chuo nilikuwa nataka na kuacha chuo kabisa. Kwa hiyo wewe ndio ulikuja ukafungua familia yetu, ndio nikajua matatizo ambayo yalikuwa yanatusumbua. Hakuna maombi ambayo tulikuwa hatujaenda, lakini tulienda mpaka namba 7.
Hakuna maombi hamjaenda. Mlienda mpaka
Mpaka namba 7. Mimi kipindi niko ndio
7. 7.
Namba 7 huyo hapo pale kwa.
namba
Ehe.
mimi mpaka kipindi niko Dar es Salaam nilikuwa naenda mpaka kwa Mwamposa, lakini sikuona neema yoyote.
Hukuona neema yoyote.
Ndio nikawa namwambia mama, au itakuwa hili ni chango ndio linalonisumbua, itakuwa labda ni chango lililokuwa linanisumbua.
Ukamwambia mama
Maana nilikuwa nikimpigia tu mama simu namwambia mtihani jana nilifanya, lakini sijaandika chochote. Nilikuwa tu nimewekwa roho ya usingizi ya kulala.
unasinzia tu darasani.
Afu na
Angalia ninachomwambia mama, ninaona mtu aliyekuwa anataka kumuua huyu mama. Jamani, wachawi wapo. Wafe wasife kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema wakadondoshwa kwa jina la Yesu?
Tuonyeshe kwa jina la Yesu.
Can you imagine nini? Mimi sijui, kumbe kuna watu wengi wameponywa hapa hata sijawawekea mikono. Kumbe kuna yani nilikuwa kule chini, anasema nimeona matatizo yao tena wao hawapo kupitia bibi yao. Yaani ulikuwa unaingia darasani unalala
nilikuwa naingia darasani ilinianza reaction fulani hivi na nianza kwenye tumbo.
kwenye tumbo kama chango
Afu inaniweka joto mwili mzima, nakaa paka kipanda uso.
inapanda mpaka kipande uso. Kwa hiyo unasinzia tu darasani.
Nakuwa naweza nasinzia, lakini hiyo roho ilinifuatilia sana nikiwa advance. Ndio nilikuwa nakata tamaa kabisa ya kuacha shule. Nilipangiwa Kagera, nikawa naona shule ni ngumu mpaka nikahamishwa shule.
Umeona wachawi walivyo, wakiamua kukusakama wanakusakama mpaka na uzao wako. Adui wako ni adui wa baba yako. Adui wa mama yako ni adui wako. Adui wa mtoto wako ni adui wako. Usitegemee mtu akakupiga wewe vita akapenda uzao wako. Usitegemee mtu akapenda wakapiga watoto wako vita eti akakupenda wewe. Nataka leo nitangaze kuna upako utashuka leo hapa, watashughulikiwa kwa jina la Yesu. Hebu sema fire. Fire. Ay, ay, ay. Kwa hiyo mlienda kila sehemu.
Ndio tulienda.
Nahangaika sana baba.
Mlihangaika sana mamangu.
Naenda namba 7, nilienda Ngaramtoni, naenda wapi? Yani analilia Mungu mpaka madhabahuni.
Unalia mpaka madhabahuni.
Mpaka madhabahuni.
Mpaka unaanguka madhabahuni.
Mpaka anaanguka madhabahuni. Mungu ni nini watoto wangu?
Kwa hiyo baada ya kuja hapa ndo mkajua sasa kinachowatesa.
Mimi anatesa kabisa, mama yangu anakuja hapa. Na nasema nidol kwa ajili nijoki kore enkerai ino natii aiteseka.
Ongea Kimasai, ongea. Jamani sana kama anataka kuongea Kimasai vizuri.
Matuki matuki sai kabisa.
Hebu angalia watu waeleze. Ongea tu vizuri. Ongea Kimasai. Mama akaja.
Nelotu mama ai ene akaiteseka
Mnasikia wengine au wengine hamsikii? Wangapi wasikii? Sio wote. Wako wengi, ngoja.
Nelotu mama ai ene.
Nani, amtafsiri.
Nelotu mama ai ene aiteseka kabisa.
Ngoja mama kidogo. Ngoja tusiwaache watu wengine. Mama, hebu amini. Hebu amini. Kuna maombi leo itapita hapa. Kuna kitu nitakwambia, eh? Kuna maombi itapita hapa. Hello? Wakiyo? Okay, fungulia choo basi. Ngoja kidogo, subiri. Jamani, mnabarikiwa? Uko na imani ya kumwona Bwana?
Amina.
Hebu mnisetie mic vizuri. Maana mic inatesa sana. Inatesa, sijajua kwa nini inatesa. Sauti na sijui weka mingi sana. Okay. Karibu mama.
Nelotu mama ai ene akaiteseka amoi anaenda hospitalini kabisa na kupima kidonda ya tumbo hamuna nini, yani naumwa sana, watoto anateseka sana.
Mamake alikuja hapa anateseka, anaumwa,
Huyo kijana anapotea mwaka 3. Ore ena kerai kelo shule naoshoki esimu.
mtoto anaenda shuleni anampigia simu,
Ore apare ena moyian ai naapare metii ele kijanai akata aiteseka naa shule eshomo. Ore olapa
Ya nimekumbuka mabibi kweli, nimemkumbuka huyu bibi.
ore peelo shule
Nikamwambia kuna kijana amepotea. Ndio huyo?
mimi ilo kijanai 3.
Ndio kijana wako huyo? Alipotea miaka hajulikani yuko wapi.
Mikiyiolo inakata ajo kai etii.
Baada ya kuomba ndiye akajulikana.
Neliki nalotu ene eewuo yeyio nijoki ore enkerai ino naiteseka, iteseka naleng.
Haya, tafsiri sasa baba.
Nijoki
Nichanganya Kiingereza na Kiswahili twende hivyo. Hebu ongea Kimasai mama, alafu usaidiwe.
Nijoki kore enkerai ino nijoki toki ake nchoo elotu enewueji.
akaambiwa mtoto wako yuko wapi, mwambie aje hapa.
Nalotu enkolong euni kabisa.
Yaani kupitia mamako.
Akaja siku ya tatu.
Nalotu naa mamusa ajo ebau ina olong palotu.
Hakuamini kama hiyo siku itafika hivi aje.
Nabau ene enkolong e Ijumaa.
Akafika hapa siku ya Ijumaa.
Nalotu nabau ene.
Akafika hapa.
Nihubirini ororei lenkai.
Akapata mahubiri.
Nelo mtumishi alotu madhabahuni.
Mtumishi akaja madhabahuni.
Neihubiri kabisa najoki mama ntaho tembele natii.
Mtumishi akamsimamisha akiwa katikati ya watu.
Kekiye
Mbele bana. Hebu tucheze kidogo. Kuheshimiwa ni wewe tu, Mungu wa mbinguni. Amen, amen.
naipo naajoki kekiyiolo waeme.
Akaitwa akaambiwa unanijua? Akasema hapana.
Kayiolo nanu waeme, iyewuo akata ene waeme.
Akaambiwa umewahi kuja hapa? Akasema hapana.
Naasayaki naalikino ina shida. Kore orkijanai lino lemetii?
Akaombewa, akaambiwa shida yake na akaulizwa kijana wake ambaye yupo.
Najoki etii.
Akasema yupo.
Metii imina. Najoki kanyoo piimina?
Akasema amepotea.
Najoki olari liokuni ele.
Akaambiwa umepotea lini? Akasema mwaka wa tatu.
Naasayaki kabisa nedol ena kerai etii shule.
Akaombewa, akaona huyu binti wakati yuko shuleni.
Najoki etii aiteseka naleng.
Yaani nimemwombea nilipokuwa nakwambia nikamwona na huyu tena akiwa shuleni.
Shuleni taa.
Jamani, mpe Yesu heshima zake. Jamani, mpe Yesu heshima zake. You know. Yesu anaweza, hawezi?
Naweza.
Wacha nitamke hizo shida zako leo ataziona ukiwa mbali na zitajibu. Nataka mtu mmoja aliyekuja na imani anayesema nataka shida zangu zikaonekana zikatatuliwe. Hebu angalia macho ya Mungu, tukiwa hapa tatizo linaonekana Dar es Salaam. Ehe.
Naaliki najoki iteseka naleng itumakitae roho ile lormasomo. Najoki sana baba.
Akaambiwa anateseka sana, anatumiwa roho ya kushindwa masomo.
Ore amuoi naa kaoshoki esimu najoki mama nkailo mitihani.
Wakati anaumwa anampigia simu alafu akamwambia kesho kutwa mtihani.
Matu ninye airura siku ya tatu taata kairura ake madolita onyoo yaani maidim mayiolo nyoo.
Sijalala siku ya tatu leo, siwezi chochote, yani sina ninachoweza kufanya.
Jamani, inauma.
Najoki miure nyoo.
Nikamweleza usiogope chochote,
Amu aisonga mbele kabisa.
Jamani, nani kama mama?
maana utasonga mbele.
Subiri kidogo, nani kama mama? Shukuru Mungu aliyekupa mama. Mzazi ni kitu kingine. Mzazi anakutia tu moyo. Jamani, muombee mamako, muombee babako. Heri yako wewe uliye na baba, heri yako uliye na mama. Wapende na uwatunze. Ehe.
Najoki miure onyoo nedung' esimu.
Nikamwambia usiogope chochote, akakata simu.
Nagil magoti tiatua enkaji ai najoki Nkai kai dii itii kayiolo ajo akatii tenebo.
Nikapiga magoti kwenye nyumba yangu nikamuuliza Mungu uko wapi?
Akatii tenebo oyie Yesu.
Ngoja dada, ni kweli mama anavyosema?
Ni kweli kabisa, kwa sababu alikuwa ananiambia usiogope chochote na usiache bila kusali. Nikawa hivyo hivyo nasali, nikiamka kesho namwambia mama leo naendelea vizuri na mtihani nimefanya.
Baada ya kuja hapa ukamwambia unaendelea vizuri, ukaanza kuona neema.
Lakini ndio, lakini alinipigia simu akaniambia usikae, ilikuwa ni tunakaribia kufunga chuo Pasaka. Ndio nikafunga, akasema njoo twende, ndo na mimi nikawa nimefika hapa.
Ukafika hapa na umefaulu,
Yaani namshukuru Mungu tangia nianze mwaka wa kwanza mpaka nimemaliza sijawahi pata kitu kinachoitwa sapu wala kudisko.
umefaulu vizuri.
Na nilipomaliza mwaka jana tu, nimemaliza mwezi wa 8, nimekaa tu kidogo, wakati tulikuwa tunaenda na mama Safina, nimekaa tu hivi, nikaa nimekaa na daktari, nikaa nasema sijui nimuulize huyu daktari tu kama anaweza akanitafutia kazi, simjui wala nini. Nikamuuliza shikamoo, akasema marahaba. Nikamwambia samahani, nimesikia ulikuwa unaeleza kwenye simu dalili za magonjwa, alikuwa anaelezea pressure na kisukari. Akasema ndio. Nikamwambia mimi nimesomea pharmacy, unaweza ukanitafutia kazi? Akasema umesoma miaka mingapi? Nikamwambia 3. Akasema ndio, ngoja nichukue namba yako. Akachukua namba yangu, nimekaa tu kidogo, ile tumeshuka na mama hivi, akasema he, kainga muda akija namba hiyo oltung'ani yiolo namba. Nikamwambia mama acha, hawezi akanifanya kitu. Nilipopokea nikakaa siku 3, akanipigia yule mtu akasema naomba uje hospitali yangu. Sikujua kwamba ana hospitali, uje uwafundishe wafanyakazi wangu.
Kwa hiyo sasa hivi una kazi pia. Mungu anaweza, hawezi? Anafanya, hafanyi? Na haya matunda ndio huyu mama anapigwa nayo.
Nasema hivi, wanaopiga mama huyu naanza kuwashughulikia katika ulimwengu wa roho. Sijui kama kuna watu wanasema nguvu hii safiri washughulikie maadui. Hebu sema fire. Sikiliza sasa, sikiliza sasa.
Eewuo paadotu kake ene nitagolo kabisa
Alikuja kule lakini hapo nimemrudisha.
Nikijoki shomo amu mikioshoki tesimu, nijoki kanisa, nijoki kanisa pii, nijoki kanisa.
Tafsiri mzee, Kiingereza Kiswahili tena. Rudia mama, rudia tena alafu wengine wasipitwe.
Ore ilo kijanai maakaewuo ene nikisaiyiai kabisa.
Hapa ndio ilimfungua.
Huyo kijana nilikuja hapa ukaniombea,
Teneeku Enkai abol matatizo yote.
Mungu akaja kufungua matatizo yangu yote hapa.
Nikisaiyiaki nikijoki miure.
Ukaniombea ukaniambia usiogope chochote.
Omang'amu ilo adol siku tatu nidol ajo
Nimekuambia siku tatu.
toosho ilo kijanai esimu.
Akaambiwa nenda siku 3 kijana atapiga simu.
Hebu acha basi makofi dhaifu kwa Bwana wa majeshi. Kijana amepotea miaka mingapi? Tu. Nikampa unabii, nikatabiri, nikamwambia ndani ya siku tatu utaona nini?
Naona simu yake.
Simu ya kijana itafanyaje? Natamka wao ambao unatafuta kitu cha baraka na kimepotea, natamka kikaonekane, kikajulikane. Kama kuna ndugu yako juu yuko wapi amekataa nyumbani, natamka ndani ya siku tatu simu ziite, simu ziite, fahamu zirudishwe katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio akapatikana sasa.
Naoshoki esimu. Naton ake siku tatu neosh esimu saa 9.
Baada ya siku 3 akapiga simu.
Neosh kabisa.
Baada ya siku tatu kama nilivyosema.
Ore saa 9 neosh esimu siku ya Jumatatu.
Baada ya siku 3 akapiga simu saa 9.
Neohu nambai najo keninye nang'amu, najo ang'amu kuna ambai amu
Alipopiga hizo namba akasema napokea hizi namba, haijaandikwa jina lakini napokea.
nang'amu, naohoki najo tang'amu sauti lenye.
Nikapokea. Nikajua ni sauti yake.
Najoki loishi iyie tukul abaraki
Nikamuuliza ni wewe Loshie?
kabisa.
Kabisa eh.
Kaitii?
Uko wapi?
Najoki kai apa ahomo.
Akaniuliza na yeye uliendaga wapi kwani?
Najoki shule apa ihomo.
Nikamwambia uliendaga shule.
Najoki nilo atua shule le mwakani pii lemirrida enkop apa
Nikamuuliza ukaenda shuleni ukakaa hiyo miaka yote?
ore apa tenilo shule naa ibau nijikenito nilo nikirriwakini nauli nilo ang'.
Nilikuwa ukienda shuleni unaenda tu unatumiwa nauli unarudi nyumbani.
Aomonu naa mikiro irkumok puopuo ang'amu taa.
Naomba basi ili tusiongee mengi uje nyumbani.
Puopuo aloishiyie.
Njoo maana karibia na
Njoo mwanangu,
njoo nyumbani mwanangu.
tunalilia, tunaumwa.
Nakulilia. Mama anaumwa.
Nikijoki shomo amu adolta ajo kenkooki kake itu aitodoli shida ino.
Akaambiwa nenda maana nasikia mdomo unaumwa na tumbo lakini sioni shida yako.
Naona.
Ndio.
Naendelea taata alo furahi ainoto mawasiliano ele kijanai.
Nikapata safari nilipopata mawasiliano huyu kijana. Nikaenda hospitalini.
Naoi asiraki vipimo naoi abak.
Akaandikiwa vipimo akaenda kufanyiwa upasuaji.
Naendelea taata alo nasai Enkai, nasai Enkai kabisa.
Nikaendelea kwenda nikiwa namuomba Mungu.
Mpaka nidol mama
Mpaka akaonekana mama, akaambiwa
nijoki nena nijoki tiaki nchoo esayo.
mama yake mwambie aombe.
Naoi abak naishukuru Enkai amu ailepua kabisa.
Akaenda kufanyiwa upasuaji, anamshukuru Mungu maana amepona.
Kwa hiyo hii madhabahu ndio imefungua matatizo yenu.
Ndio imefungua matatizo yetu mpaka hapa nilipofika. Sasa mdogo wangu alikuwa hana kazi na anakunywa pombe pia, na baba yeye alikuwa anataka ampeleke Simanjiro. Na tatizo la baba ukimpeleka Simanjiro anamfanya kama mtumwa, ampi kile ambacho anachotaka.
Okay.
Kwa hiyo nikaa najitahidi namtafutia kazi, nikaja nikamfungulia duka baada ya kupata kazi. Nilipomfungulia duka, lakini sasa kinachotuumiza zaidi, Mungu anatupigania, lakini hiyo pombe ambayo anakunywa maana hajielewi, na akija kupata ufahamu analia.
Yule kijana ambaye siku sasa hivi nakuwa namsema hapa jielewe, si ndio hivyo?
Analia, ajitambue, analewa, alafu akishapata ufahamu analia.
Ajitambue. Kwani ni yeye? Nimesemaje hapa? Umesikia anavyosema? Alikuja sikuonyesha tatizo la ugonjwa wake. Na sikumwambia, unamwambia sioni tatizo la ugonjwa. Ila nenda katibiwe. Na alienda kutibiwa kama nilivyomwambia. Ila matatizo yote yaliyokuwa yanamtesa, nikamwambia hii inaonyeshwa na hii na hii na hii. Na Mungu ameonekana. Kwa nini asionekane kwako leo?
Natamka kwa nini kwake asionekane leo? Hebu sema amen.
Amen.
Nataka nitamke jambo. Usiogope mama. Mama, katika ulimwengu wa roho tayari sasa hivi wameshakurushia roho ya kukufunga usiolewe.
Ni kweli.
Unanielewa? Wanakufunga usiolewe. Na kuna saa wewe mwenyewe unakata tamaa, unawaza kuhusu kuna mwanaume uko naye kwenye mahusiano ameshakuchumbia.
Ndio. Ndio. Bado.
Ndio. Nataka niombe Mungu akasimame katikati yako na akamlete mtu sahihi.
Amina. Amina.
Kwa sababu hii vita ambayo hii vita inatokana na mama yako. Hii vita ni mtu aliyekuwa anatafuta kumuua mama yako, na mama yako hafi tena.
Ni kweli.
Ataishi na atawaangalia. Na huyu anayepambana, nakwambia ukweli, itafika sehemu hata mume wako mama, huna kibali mbele ya mume wako.
Ni kweli kabisa.
Unaonekana kama takataka.
Ni kweli kabisa ananidharau.
Unaona Unaonekana kama korosho, yani sijui nisemeje. Yani wewe ni unanuka mbele yake.
Ni kweli.
Unaona? Na familia yako pia inanuka kwake. Lakini msimlaumu huyu baba. Ametekwa, anatumikishwa.
Ni kweli.
Kuna mtu yuko nyuma, namuona simtaji, na anapanga kuikimbiza familia yako kuizika. Lakini natangaza atakwenda kuzikwa yeye na uzao wake. Huyu azikwe. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Okay, nitaomba leo kwa ajili yenu. Nitaomba kwa ajili yenu na Mungu atakachoniambia nitawaambia. Nataka nikwambie dada, Mungu atakutumia, utabeba familia ya mama yako. Hata huyo mnayesema sasa hivi akinywa pombe akija kupata ufahamu anaanza kulia, atakwenda kufunguliwa na atasimama na atakuwa kijana wa kubeba familia. Hebu sema amen. Natamka mama ulioko hapo unayemlilia mtoto wako, kupitia hawa muujiza ufunguke kwao, nao wakarejeshwe, nao wakaachiliwe. Hebu sema amen. Haleluya. Basi mkakae, siku nitakapohubiri sana naomba nitawaita. Amen. Nitawaombea, ukweli nitawaombea na mtamwona Mungu. Huyo Mungu mliyemuona mlipokuja mara ya kwanza bado yuko hapa.
Kijana.
Mlikuwepo juzi na yule kijana. Nitaomba leo, kuna nguvu itaenda kumgusa na mtaendelea kuja na atafunguliwa.
Kabisa. Amen.
Siku akija mniambie. Sawa. Anyway, hata kesho kutwa mkija mniambie, kwa sababu ile roho itavuliwa, lakini kupitia nyinyi nguvu za Mungu zitaanza kufanya kazi. Na nitaomba leo, Mungu atampa ufahamu, ataendelea kuja hapa. Na atakapokuja hapa kiu ya pombe itakatika na atakuja kwa kijana mmoja mzuri sana. Mungu awabariki, nitaomba baadaye kwa ajili yenu. Sema amina kama unabarikiwa. Sema amina kama unabarikiwa. Wangapi wamebarikiwa siku ya leo? Unabarikiwa na ibada ya leo? Wangapi wamechoka? Hebu acha muziki kidogo, tuburudike, tucheze kidogo. Nataka niongee na wewe. Sawa? Nataka niongee na wewe. Sitaki niongee na wewe kwa hasira. Nataka niongee nikiwa na roho ya ubaba. Umekuja hapa na umenifurahisha na umekuwa vizuri. Hebu niache muziki. Hii sitaki kusema watu wakisema.